Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena na jina langu ni Salma binti Athmani. Kama ujuavyo, huwa tunazungumzia maswala mengi yanayochipuka na yanayogonga vichwa vya habari katika taifa hili la Kenya, na vile vile pia kile kitengo chetu cha tusije tukasahau. Na hii leo tunazungumzia taarifa moja ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari katika taifa hili la Kenya, na taarifa yenyewe basi sio nyingine bali ni OCS auawa na wagemaji baada ya kuvamia eneo la chang'aa. OCS auawa na wagemaji baada ya kuvamia eneo la chang'aa. Ni taarifa hii ya tanzia kwa sababu OCS huyu ameweza kukutana na mauti yake wakati akiwa katika harakati zake za kikazi. Na kulingana na taarifa yenyewe ni kwamba OCS alichukua bodaboda na kukimbia eneo la Maundu Nimeri kuvamia eneo la uuzaji wa pombe haramu ya chang'aa. Alifika na mara moja akashambuliwa na mgemaji aliyekuwa amejihami kwa kisu aliyemdunga na kisu hicho kifuani mwake. Sasa makamanda wenzake wanamsaka mhusika huyo huku uchunguzi kuhusiana na kisa hicho ukiendelea. Afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Rumuruti ameuawa na wagemaji baada ya kumdunga kisu alipofika katika eneo wanalopikia chang'aa ambayo inajulikana kama pombe haramu. Afisa huyo alidungwa kisu siku ya Alhamisi Februari 16 alipofika katika eneo hilo na kukabiliana na wagemaji hao. Kwa hivyo tunasema Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Kamanda wa polisi kaunti ya Laikipia John Nyoike alisema kisa hicho kilitokea saa 2 usiku eneo la Maundu Nimeri, kaunti hiyo ya Laikipia. Imeripotiwa kuwa afisa huyo alipata taarifa kwamba kuna mitungi ya pombe iliyokuwa imeletwa eneo hilo, ndipo aliamua kuvamia eneo hilo. Mkuu huyo wa polisi alisema kama alivyoweza kunukuliwa hapa. Kwa hivyo inasemekana ya kwamba aliweza kupata taarifa ya kwamba kuna pombe haramu imepelekwa katika eneo hilo ambalo aliweza kukimbilia, na kwa sababu ni afisa wa usalama akaweza kupanda bodaboda na akakimbilia huko. Lakini kulingana na taarifa hii basi ni kwamba hakuwa amejihami na kifaa chochote, ndiposa alipofika pale akapatana na wagemaji hasa na wakaweza kumdunga kisu na akafariki dunia hapo hapo. Afisa huyo alikuwa amepelekwa na mhudumu wa bodaboda na ripoti zinasema kuwa hakuwa amejihami na silaha yoyote. Mhudumu wa bodaboda ndiye alifika kuripoti kuwa mteja wake aliyempeleka eneo hilo alidungwa kisu baada ya mtafaruku na mgemaji mmoja, kisha akaweza kuaga dunia, ripoti ilieleza. Kwa hivyo hata yule aliyeweza kuripoti kisa hicho ni yule bodaboda aliyeweza kumchukua OCS yule hadi eneo la tukio. Lakini kama nilivyosema, kwa bahati mbaya OCS hapo ndipo alipoweza kukutana na mauaji hayo ama na kifo chake baada ya mgemaji mmoja aliyekuwa amejihami kwa kisu kumdunga kisu hicho kifuani na akaaga dunia. Ni taarifa hii ya tanzia, taarifa ya kusikitisha. Tunajua ya kwamba pombe ni haramu mwanzo katika taifa la Kenya, na vile vile pia hasa hii pombe ya chang'aa, kwa sababu wanasema vile vitu ambavyo vinatumika kutengeza pombe hii huwa ni sumu. Kwa hivyo ndio maana maafisa wa usalama siku zote wako mbioni kuhakikisha kwamba wanapoteza uuzaji na utengezaji wa pombe hizi haramu. Na huyu afisa ama OCS huyu basi alikuwa katika harakati yake ya kikazi kuhakikisha kwamba pombe ile haramu haiwezi kuuziwa wakazi ili wanywe na waweze kudhurika, lakini kwa bahati mbaya akaweza kuaga dunia kwa sababu yule mgemaji naye alikuwa amejihami na kisu, na anasema kwamba kutokana na kwamba ile pombe ni haramu, lakini hiyo ndio inayomfanyia moja mbili tatu katika maisha yake. Ni taarifa ya kusikitisha, na kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani nasema makiwa kwa familia, jamaa, ndugu na marafiki kwa kuweza kumpoteza mpendwa wao katika hali hii ya kusikitisha, hali ya uchungu. Lakini ni matumaini yangu ya kwamba hizi vina ama zana hizi za usalama zitahakikisha kwamba zinapiga mbio kumpata huyu mgemaji, na vile vile pia haki ipatikane kwa walioachwa nyuma na mwenda zake. Sijui unasemaje kuhusiana na kisa hichi cha mgemaji kumdunga kisu OCS hadi kufariki Katika harakati zake za kufanya mambo yake ya kazi kuhakikisha kwamba pombe haramu haiuzwi eneo la Laikipia. Unaweza kudondosha maoni yako hapo chini ya video hiyo, kisha taweza kujuzana moja mbili kuhusiana na kisa hiki cha OCS kuuliwa wakati wa operesheni ya ghafla. Nimekuwa wako Salma binti Athmani, hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.